Mchezo unaofuatia KenGold anacheza na mabingwa wa kihistoria na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara Young Africans. Na tayari Yanga ameshawasili. Umeona meneja wa Yanga Walter Harrison akizungumzia kuhusiana na maandalizi ya kikosi na jinsi ambavyo atakwenda kuwakabili KenGold. Nilimsikia Ali Shaban Kamwe akizungumzia kuhusu huu mchezo. Sema hautakuwa mchezo rahisi kwa sababu KenGold wanatafuta pa kufufukia hapa kuinuka baada ya matokeo ya michezo minne iliyopita kutokuwa mazuri. Pengine inaweza ikawa ni nafasi nzuri tena kwa KenGold hii kupambana walau kupata hata sare mbele ya Yanga ama
Itakuwa ngumu kupata KenGold kupata sare dhidi ya Young Africans kutokana na ubora ambao Yanga wanao, lakini pia na hali mbaya walionao KenGold. Ukiangalia timu zote ambazo Yanga amecheza nazo siku za hivi karibuni, KenGold ndio inaweza kuna uwezekano KenGold ndio ikawa timu dhaifu zaidi kuliko timu zote ambazo Yanga amecheza nazo siku za hivi karibuni kutokana na matokeo pia ambayo ameyapata. Kwenye mechi nne hizo KenGold karuhusu magoli 8, kafunga magoli 2 peke yake. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo timu imekuwa na urahisi wa kuruhusu magoli kuliko kufunga magoli. Sasa ukiwa na urahisi wa kufungwa magoli na unacheza dhidi ya Yanga, maanake kuna possibility ya kuruhusu magoli mengi zaidi ya vile ambavyo watu walitarajia. Hii ni mechi ambayo hata kama KenGold atacheza defensive kwa kiasi gani, bado kuchomoka mbele ya Young Africans kwangu bado naiona ni ngumu sana, ingawa mpira una hayo matokeo matatu kwamba kuna wakati yanaweza ukahisi labda matokeo fulani yanaweza kupatikana hapo akakusurprise, lakini kwa ubora ambao wanayo Young Africans na ukilinganisha na matokeo ambayo wameyapata KenGold, ni ngumu sana kwa KenGold kupata hata walau hiyo sare. Lakini kwa namna ambavyo wao wanacheza KenGold, nafikiri hii ni mechi nyingine ambayo wanapaswa kuitazama kama sehemu ya kuendelea kuangalia madhaifu ambao wanayo kama club. Kucheza na timu bora ndio unapata nafasi ya kuona makosa yako mengi ndani ya timu yako na kuyarekebisha pia kwenye michezo inayokuja. Ukicheza na Yanga, Simba, Azam FC, hizi ndio timu ambazo zina uwezo wa kuexpose madhaifu ambayo huwezi kuyaona dhidi ya Dodoma Jiji, huwezi kuyaona dhidi ya Mtibwa, huwezi kuona dhidi ya Coastal Union kutokana na quality walionayo. Kwa sehemu ya kukulazimisha ufanye makosa, kulazimisha ufanye makosa kama mchezaji wako kweli hayupo active, makosa yatafanyika tu, utayaona. Kwa hiyo utaanza kuona weakness za mchezaji mmoja mmoja kwenye kikosi. Kwa hiyo ni mechi ngumu kwa KenGold, lakini ni mechi nyepesi kwa Young Africans. Ile kauli ya Ally Kamwe ule ni mtego tu. Amezungumza tu kama kuwaheshimu KenGold. Lakini na uhakika kwamba hata yeye moyoni anajua nini ambacho wanaweza kwenda kukifanya dhidi ya KenGold. Yaani kama itatokea Ken akapata wala sare au akashinda mbele ya Young Africans, ni bahati tu za kwenye mpira, lakini sio kwenye ubora wa wachezaji.
Dimbani. Dimbani.